Wakizungumza baada ya kupatiwa chanjo hiyo, viongozi hao wameeleza kuwa suala la kinga halina tatizo lolote. Hata katika masuala ya dini yamezungumziwa kuhusu kujikinga na kuepukana na maradhi ili yasiendelee kuidhuru jamii. Aidha, wamesisitiza waumini wa Tanzania kusikiliza maneno yanayotolewa na wataalamu wa afya kuhusu njia ya kujikinga na maradhi ya COVID-19 kwa kupatiwa chanjo ili kunusuru taifa kuepukana na maradhi hayo.
Waislamu tunawaagiza kwamba waje kufuata chanjo wakinge, wajikinge, kwa sababu ya kuwa tunaambiwa kwamba madaktari wanatuambia kwamba hii chanjo hii ni kinga ya kuzuia maradhi ya korona. Kwa hivyo na maradhi ya korona tunajua matatizo lake kwamba ikimfika mtu hayana dogo.
Kwa hiyo tuchukue hatua, tuchukue tahadhari popote pale tulipo, popote pale uwe tahadhari na ufuate utaratibu tunavyoambiwa na Wizara ya Afya na viongozi wetu wa kanisa.
Msema wahudhu hidhrakum, chukueni tahadhari. Kwa hivyo hii ni moja kati ya tahadhari ambayo sisi tunachukua kwamba ni kuchanja. Lakini pamoja kwamba kuchanja huku ni kwa hiari kama ilivyokwisha elezwa kwamba tunachanja kwa hiari, lakini vile vile pasitokezee hiari ya mwingine kumwambukiza mtu mwingine. Kwa
Sema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo ikiwa mtu kwa sababu ni huru, lakini tunasisitiza aliokuwa na hisi ni faida kwake aje afanye. Kwetu.
Akizungumza kuhusu hija, katibu mtendaji wa ofisi ya Mufti Abdalla Talibu Abdalla ameeleza kuwa serikali ya Saudi Arabia tayari imesharuhusu waumini kwenda Umra, ambapo miongoni mwa chanjo zilizokubalika na taifa hilo ni pamoja na chanjo ya Johnson Johnson.
Takriban ninavyojua kwamba watu wengi kwa kipindi kile ambacho tulikuwa tunakwenda tunajiandaa na hija, watu wengi walikuwa wamejiandaa, walikuwa wameenda. Kuna wengine wamekwenda kuchanja hata nje ya nchi kwa kusudia kwamba wanasubiri ili ikija ile nafasi ya kuchanja waweze nafasi ya umra ya hija waweze kuitekeleza. Lakini katika kipindi hiki ambacho najua tayari makundi, serikali ya Saudi Arabia imesharuhusu watu kwenda hija, kwenda kutekeleza ibada ya umra, na kuna makundi ambayo tayari yameshajiandikisha. Kwa hivyo makundi yale tayari najua yameshakuwa yamekuja.
Zaidi ya viongozi wa dini 30 wamepatiwa chanjo ya korona aina ya Johnson Johnson katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Mimi ni Zuhra Mgeni wa ZBC.